Wagombea wa kiti cha urais waliendelea na kampeni za lala salama kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu Jumatano inayokuja ya Oktoba 28. Rais John Magufuli anayewania muhula wa pili alichanja mbuga katika mikoa ya mashariki hadi kaskazini ya nchi hiyo ikiwemo Arusha na Kilimanjaro inayozingatiwa kuwa ngome ya upinzani. Mshindani wake mkuu Tundu Lissu naye pia alikuwa kwenye kanda hiyo hiyo kujaribu kuwarai wapiga kura kuwaunga mkono kuelekea uchaguzi unaokuja. Kila mgombea alitoa ahadi mahususi za kutaka apatiwe nafasi ya kuongoza taifa hilo la Afrika Mashariki.
Ninawaomba wana Arusha, tuijenge Arusha yetu. Mimi nina mawazo mazuri na Arusha. Nataka Arusha iwe ndiyo California ya Tanzania. Na hili ndugu zangu halishindikani. Na ndiyo maana katika maisha yangu yote nimekuwa nikisisitiza amani. Palipo na amani ndipo palipo na mafanikio. Hapa ndipo biashara ndiyo senta ya utalii. Watalii hawawezi wakaenda mahali ambapo vijana wake wanaweka mawe kwenye barabara au matairi.
Msikubali tugawanye kura, tuwe watu wenye akili. Huu ni uchaguzi wa kuondokana na CCM, na ikiondoka haitarudi tena. Nafahamu watu wana hofu sana. Kuna watu wana hofu kwamba watapoteza vyeo vyao. Ninaposema kila mtu atatendewa haki, na maana wavuvi watatendewa haki vile vile. Ijayo Jumatano wote mkapige kura, mapolisi mkanipe kura, mnipe kura zenu, tatendeeni haki.
Wiki hii pia mgombea wa chama kingine kikubwa cha upinzani cha ACT Wazalendo Bernard Membe alirejea ulingoni baada ya kutoweka kwenye majukwaa ya kampeni kwa karibu wiki tatu. Membe alifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa bado anashiriki kinyang'anyiro cha urais hata baada ya viongozi wakuu wa chama chake kusema wanamuunga mkono mgombea mwingine wa kiti cha urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu.
Na Watanzania naomba mkae macho na mkae chonjo. Hamjawahi kuona tumefanya kazi huku chini, na hii naomba nirudie, tumefanya kazi ya huku chini, sasa tunakuja juu kwenye dakika ya 89 ili kupata bao la ushindi. Na Watanzania mnaonisikia kuanzia Rondo na Lindi nzima, kutoka Tunduru kuja Masasi, kuja Tandahimba na Mtwara, ukanda wote mpaka Tanga, kwenye ziwa Victoria na Kigoma, sehemu zote zile, twendeni tukafunge bao la dakika 89.
Kutaka kujua msimamo wa ACT Wazalendo kuhusu Bernard Membe, mwenzangu Bruce Amani alizungumza na meneja wa kampeni za chama cha ACT Wazalendo Emmanuel Mvula.
Msimamo wa chama kuhusu urais ni kumtoa rais aliyepo madarakani, Rais John Pombe Magufuli, na mgombea wa CCM. Huo ndo msimamo wa chama, na tunawaomba wanachama wetu wampigie mgombea mwenye nguvu zaidi.
Naam, mgombea huyu ambaye chama kinasema ni mwenye nguvu ni Mheshimiwa Membe.
Kwa hilo wapiga kura ndio watakaoamua. Ni umemsikia kiongozi wa chama na baadaye leo utamsikia Maalim Seif. Hao ndio watakaotoa dira ya mgombea yupi apigiwe kura, lakini kwa kauli za viongozi hao wakubwa wawili, sikia ndugu Zitto yeye atampigia kura mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Tundu Lissu, na Maalim Seif alisema hilo, na kwa hiyo huo ndo msimamo wa chama.
Bado tungali na heka heka za uchaguzi nchini Tanzania. Wiki hii upande wa pili ya Jamhuri hiyo ya Muungano visiwani Zanzibar, joto la uchaguzi lilifikia kiwango cha juu. Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, alifanya mkutano mkubwa kisiwani Pemba, huku mgombea wa chama tawala CCM Hussein Mwinyi naye aliendelea na mikutano yake ya kampeni kisiwani Unguja. Mjadala mkubwa lakini bado ni kuhusu utaratibu wa upigaji kura kwa siku mbili, yani tarehe 27 Oktoba iliyotengwa mahususi kwa maafisa usalama na wasimamizi wa uchaguzi na Oktoba 28 iliyotengwa kwa watu wengine wote. Hata hivyo, tume ya uchaguzi visiwani Zanzibar ZEC ilielezea msimamo wake kwa utaratibu huo hautobadilika licha ya ukosoaji kutoka upande wa upinzani.
Tukiondoka Tanzania, tuvutevute miguu hadi taifa jirani la Kenya. Wiki hii Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi mkuu wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga walipokea ripoti ya mpango wa maridhiano nchini Kenya maarufu kama BBI. Akipokea ripoti hiyo, Rais Kenyatta alitoa wito kwa Wakenya kuisoma bila ya kuwa na fikra za kisiasa, huku Raila Odinga alisema ripoti hiyo inalenga kuwajumuisha Wakenya kwenye masuala ya maendeleo. Ripoti ya BBI inayotoa mapendekezo ya kufanyika mabadiliko ya katiba ili kutanzua kile kinachoonekana kuwa mivutano ya kisiasa ya kila wakati, hususan wakati wa uchaguzi nchini Kenya, imegawa maoni ya umma. Wako wanaodhani mabadiliko ya katiba yanayopendekezwa na ripoti ya BBI yataongeza mzigo kwa raia wa nchi hiyo, kwa sababu pamoja na mambo mengine yatatengeneza vyeo vipya katika serikali ya Kenya. Kutaka kujua iwapo mapendekezo yaliyowasilishwa wiki hii yatalisaidia taifa hilo la Afrika Mashariki, mwenzangu Amina Abubakar alizungumza na Martin Olo, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka nchini Kenya.
Nimeona baadhi ya mapendekezo, nimeona baadhi ya sheria ambazo zimependekezwa ziweze kutungwa na bunge. Kwa ujumla, mimi naona ya kwamba kuna madhumuni ama kuna nia njema kwa wale ambao wanakusudia kusema ya kwamba kuna sababu ya kubadilisha hiki na kile katika katiba, na pia kuna sababu ya kuondoa uhasama ambao huwa unakuja na kura, na pia kutafuta hali ya kuweza kupanua serikali ili kwamba wengi wajihisi wako ndani, isiwe ni wachache ambao wanashikilia wanakimbia na kila kitu.
Lakini kuna wasiwasi wa gharama kubwa ya kuendesha serikali au huu mfumo mpya wa serikali unaopendekezwa, kwa sababu ripoti yenyewe ya BBI inazungumzia mambo mengi, ikiwemo kwanza kuongeza nafasi ya serikali, ikiwemo wabunge kutoka 416 hadi 454, kuweka nafasi mpya ya waziri mkuu, makamu wa rais wawili, pamoja na kuwa kiongozi wa upinzani. Haya yote yanalipiwa na walipa kodi ambao ni Wakenya. Sasa hii BBI ipo kwa ajili ya wananchi au viongozi?
Kwa kweli kuna suala la kuku na yai hapa. Wananchi wenyewe wanataka kuwa ndani ya serikali, wanataka kuona serikali ambayo ina sura ya Kenya. Ina maana ya kwamba lazima mbinu ziweze kuzinduliwa ambazo zinaweza kutafuta sura ya Kenya. Pili, gharama ipo katika uendeshaji wa serikali, gharama ipo. Lililopo hapa ni kwamba iwapo ni jambo nzuri ambalo linaweza kuleta amani, kuleta umoja na kuhakikisha kwamba siasa zetu zinakosa uhasama mwingi, basi ni gharama ambayo ni lazima tuweze kuibeba huku tukitafuta kuishi kwa njia ya amani.
Tuondoke kwa muda eneo la Afrika Mashariki na tuelekee nchini Nigeria. Wiki hii maandamano ya umma nchini humo kupinga ukatili wa polisi na kikosi maalumu cha polisi cha kupambana na ujambazi SARS yalichukua sura mpya kufuatia maafisa wa usalama kufyatua risasi za moto na kuwaua watu 12. Hayo yalielezwa na shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International. Amnesty International ilisema katika muda wa wiki mbili za maandamano hayo watu wapatao 56 wamekufa. Kuhusu hali ilivyokuwa, mkurugenzi wa shirika la Amnesty International nchini Nigeria, Osai Ojigo, alisema,
I think it's important for people to
Nadhani ni muhimu kwa watu kuelewa kwamba sio maandamano yaliyosababisha machafuko, ni jinsi machafuko haya yalivyoshughulikiwa na maafisa wa usalama. Waandamanaji walikuwa na utulivu wa hali ya juu, walikuwa na heshima. Wameonyesha kujitolea kwa dhati kutetea haki, na kuumizwa kwa mmoja ni kuumizwa kwa wote. Na tumeona jinsi walivyoungwa mkono na watu wote bila kujali kabila wala dini. Vijana hawa waliungana kusema imetosha, tunataka Nigeria inayotufaa sisi.
works for us.
kufuatia sakata la kuuliwa raia na maandamano ya umma, Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria alilihutubia taifa na kutoa wito wa kuwepo utulivu. Akizungumza siku ya Alhamis kupitia njia ya televisheni, Rais Buhari alionya kuwa serikali yake haitoruhusu mtu au kundi lolote kuvuruga amani ya Nigeria, na aliwataka vile vile waandamanaji kupinga majaribu ya kutumiwa na waasi kusababisha machafuko kwa lengo la kuvuruga demokrasia changa ya Nigeria.
And I call
Ninatoa wito kwa Wanigeria kuendelea na shughuli zao za kawaida na kujiunga na idara za usalama kulinda maisha na mali za raia wote wanaofuata sheria bila kuwadhuru wale wanaopaswa kuwalinda. Naomba pia kutoa heshima kwa maafisa wa polisi waliopoteza maisha yao wakiwa kazini.
of duty.
Hotuba ya Rais Buhari hata hivyo haikufanikiwa kutuliza hali ya mambo. Muda mfupi baada ya kuhutubia taifa, makundi ya watu wenye silaha ikiwemo visu na magongo waliweka vizuizi kwenye njia kuu mjini Lagos wakilaani hotuba hiyo ya Rais Buhari. Mito imeendelea kutolewa kutoka kila upande ya kutaka kurejea utulivu nchini Nigeria, lakini ishara bado ni ndogo walau kwa hivi sasa.
Ninakukumbusha kuwa kipindi hewani ni Afrika Wiki Hii, muhtasari wa matukio muhimu yaliyojiri barani Afrika katika kipindi cha juma moja lililopita. Turejee tena eneo la Afrika Mashariki na Kati, tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanzoni mwa wiki hii, jela kuu mjini Beni maarufu Kangbayi ilishambuliwa na kundi la watu wenye silaha na kusababisha zaidi ya wafungwa 1000 ikiwemo wapiganaji wa kundi la waasi kutoka Uganda ADF kutoroka. Kisa hicho kilizusha taharuki miongoni mwa wakazi wa Beni, kama alivyotueleza mwandishi wetu wa eneo hilo John Kanyunyu.
Ni milango ya saa 10 alfajiri ndio mlio wa silaha nzito nzito pamoja na silaha za kawaida ulisikika katika mji huu wa Beni, hasa kwenye gereza kuu Kangbayi. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya simu, kaimu meya wa Beni Bakwanama Modeste alisema kuwa kundi la wapiganaji lililoshambulia jela la Kangbayi lilikuwa na wapiganaji wengi ambao walifanikiwa pia kufungua mlango wa jela kwa msaada wa vyombo vya kielektroniki.
Ceux qui sont allés avec l'ennemi
Wale ambao wametoroka na kwenda na adui ambaye inaonekana ni ADF ambaye alikuja kuwatoa jela watu wake, tunaomba uungwaji mkono wa kazi ili kuwagundua hapa na pale watu ambao hawajulikani na kuwakabidhi mikononi mwa vyombo vya ujasusi na usalama viwashughulikie wafungwa hao waliotoroka.
tous ces prisonniers.
Nao wakazi hawa tuliokutana nao katika jela Kangbayi asubuhi ya leo, baadhi yao wanahofia mauaji mapya tena katika mji wa Beni, pale wengine wakilalamikia uzembe katika ulinzi wa jela hilo.
Hoga yetu kwa sasa ni hao ambao wamekimbia ndani ya prison. Wakati mauaji tarudi tena ndani ya muji, tutasema wamekuwa miongoni ya wale ambao walitoroka. Mungu atusaidie.
John Kanyunyu, DW, Beni.
Tukibakia eneo la maziwa makuu, wiki hii kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5 nchi za Burundi na Rwanda zilikubaliana kuanza mazungumzo ya ana kwa ana kuhusu kufufua uhusiano ulioharibika. Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi hizo mbili walikutana katika mpaka wa Nemba mashariki mwa Rwanda, na mwandishi wetu Silvanus Karemera alitupasha yaliyojiri.
Ni mazungumzo yaliyofanyika wiki chache baada ya yale yaliyowakutanisha pamoja wakuu wa ngazi za usalama wa nchi mbili kwenye eneo hilo hilo. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Rwanda Dr. Vincent Biruta amepongeza hatua hiyo huku akibainisha utayari nchi yake kufufua uhusiano wa nchi hizo mbili.
Ibi rero ni ikimenyetso cyiza mu kurushaho guteza imbere imibanire ndetse n'umubano
Hii ni ishara nzuri inayoonyesha nia ya kuishi pamoja vizuri na nchi ya Burundi, kwa sababu nchi zetu mbili zina mambo mengi yanayoziunganisha, ikiwa ni pamoja na kuwa majirani, lakini pia kuwa na historia sawa. Tumezungumzia mambo mengi, lakini kubwa zaidi sababu ya kuharibika kwa uhusiano wetu hasa kuanzia mwaka 2015.
n'agatotsi, cyane cyane guhera mu mwaka w'2015.
Kikao hiki kimefanyika kutokana na mwaliko wa serikali ya Burundi ambayo mara kadhaa ilisikika ikilaumu Rwanda kuunga mkono wapiganaji wanaohatarisha usalama wa nchi ya Burundi. Lakini pia kwa upande mwingine Rwanda imekuwa ikilaumu Burundi kuwapa hifadhi wapiganaji wa Kihutu kutoka kundi la FDLR. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Burundi Balozi Albert Shingiro amesema kwamba wamekuja eneo hili kwa sababu kubwa.
Twaje kugira tubereke yuko
Tumekuja kuonyesha kwamba uhusiano baina ya jirani yetu ya Rwanda ulioharibika kuanzia mwaka 2015, kwa sasa serikali ya Burundi ina nia ya kuona kwamba uhusiano huo unafufuka tena ili tuweze kuishi pamoja vema kama hapo awali, kitu ambacho ndio tunakifanya kwa sasa.
akamuna tugiye hagati twebwe nyene nivyo vyibi turiko turakora ubu.
Silvanus Karemera, DW, Kigali.
Msikilizaji, bado hatuondoi mguu eneo hilo, tunasalia nchini Burundi. Mahakama ya juu nchini humo wiki hii ilimhukumu kifungo cha maisha jela aliyekuwa rais wa zamani wa nchi hiyo kwa vipindi viwili tofauti, Meja Pierre Buyoya, baada ya kumkuta na hatia ya kumuua rais mwingine wa nchi hiyo Melchior Ndadaye mwaka 1993. Mahakama ilisema hukumu hiyo dhidi ya Buyoya inatokana na dhima yake katika mapinduzi ya kijeshi mwaka 1993 yaliyomuondoa madarakani na kisha baadaye kuuawa kwa Rais Ndadaye. Mwenzangu Jacob Safari alizungumza na mwandishi wa habari nchini Burundi Khalid Hassan, na kwanza alimuuliza hukumu hiyo itabadilisha vipi mtazamo wa Umoja wa Afrika kwa Buyoya, ukizingatia kwamba amekuwa na wadhifa wa mwakilishi umoja huo katika nchi zilizo kwenye eneo la Sahel.
Katika hatua ya kwanza kabisa, maamuzi yaliyokuwa yametolewa, Umoja wa Afrika kwanza wenyewe ulikuwa umeyapuuza kwa kusema kwamba misingi iliyoendeshwa kesi iliyoendeshwa katika misingi ya kisiasa ambayo haikuweza kuwapa nafasi washukiwa kuweza kujitetea, na wala mahakama haikuweza kuonyesha ushahidi wa kutosha dhidi ya washukiwa wenyewe.
Unafikiri kwamba majaji waliohusika wao walikuwa ni wapinzani ama watu ambao walikuwa hawafurahishwi na Buyoya?
Hapana, kwanza na kutizama mfumo mzima wa kimahakama nchini Burundi unaendeshwa kwa misingi ipi? Ni takriban zaidi ya miaka 15 sasa, mahakama imekuwa ikiendesha maamuzi ambayo kwa njia moja ama nyingine mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na mashirika ya watetezi wenyewe wakisema kwamba inaendeshwa kwa misingi ya kisiasa na mkono wa serikali ukionekana kwamba una ushawishi mkubwa katika maamuzi yote yanayotolewa katika mahakama.
Tukitupia jicho eneo jingine, Jamhuri ya Sudan ilitangaza kuilipa Marekani dola milioni 335 kama fidia kwa familia za wahanga wa mashambulizi ya kigaidi ambayo Marekani inaituhumu Sudani kuyafadhili wakati wa utawala wa rais aliyeondolewa madarakani Omar al-Bashir. Hatua hiyo ilifuatia kauli ya Rais Donald Trump wa Marekani aliyoitoa kabla kuwa Sudan ingeondolewa kwenye orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi duniani mara tu baada ya kulipa fidia hiyo. Swali kubwa lakini lilikuwa ni iwapo Sudan imefanya uamuzi sahihi. Mwenzangu Daniel Gakuba alizungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa ya nchi hiyo Agina Ojwang.
Ni mambo ya kuhuzunisha sana, kwa sababu sisi katika Kenya na wenzako katika Tanzania kuna watu wengi wananchi hapo waliumia, waliuliwa na hizo mbombe na hawalipwi. Ni Wamarekani peke yao wanalipwa, na uamuzi pia ni Marekani. Kwa hivyo wanaendeleza ile sera yao ya ubaguzi kote duniani sasa.
Na hili swala la kununua haki ya nchi kuweza kushiriki katika masuala ya kiulimwengu linatazamwa vipi hizo nchi zinazobaki kwenye orodha hiyo? Hali hii hazionyeshi kwamba pengine si kwamba tu zinadhamini ugaidi, bali tu ni kwamba hazijasalimu amri pasavyo kwa Marekani.
Hiyo ni wazi kabisa kwamba hawajasalimu amri ya Marekani, na kama Sudan vile imekubali hii, sasa itakuwa nchi zingine pia watalazimishwa kulipa pesa kama hizo au zaidi ya hiyo kwa ile mambo ambayo Marekani inasingizia kwamba walifanya. Kwa hivyo ni hali ambayo hairidhishi katika uhusiano ya mataifa wa kisasa.
Msikilizaji, tukirejea tena eneo la Afrika Mashariki, wiki hii tume ya uchaguzi nchini Uganda ilitangaza Januari 14 mwaka 2021 kuwa tarehe ya uchaguzi wa wabunge, lakini ilisita kidogo kuthibitisha iwapo siku hiyo hiyo ndipo kutafanyika pia uchaguzi wa rais uliopangwa mwaka unaokuja. Ingawa tarehe ya uchaguzi wa rais haijatajwa, tume lakini ilidokeza kuwa hadi sasa wanasiasa 19 wameomba kuteuliwa kuwania kiti cha rais, ikiwemo rais wa sasa Yoweri Museveni. Tangazo la tume kuhusu uchaguzi wa wabunge lilitolewa siku chache tangu chama kipya cha kisiasa nchini Uganda NUP kiliposhinda kesi ya jaribio la kufutwa. Kiongozi wa chama hicho Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine alisema ushindi huo ni ishara kuwa watapata nafasi ya kuwania urais. Na kwa taarifa hiyo kuhusu kile kilichojiri wiki hii nchini Uganda, makala ya Afrika wiki hii.